Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amembwaga mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP aliyekata rufaa kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu kukataa kuruhusu ushahidi wa ziada katika kesi ya uhaini inayomkabili mwanasiasa huyo. Itakumbukwa tarehe 18 Februari 2026, Jamhuri iliwasilisha notisi ya nyongeza ya ushahidi chini ya kifungu cha 308 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yaani CPA, ikikusudia kuwasilisha ushahidi wa ziada kupitia shahidi ASP Amini Mahamba. Hata hivyo, Lissu alipinga akidai kuwa kifungu hicho hakiruhusu upande wa mashtaka kumrejesha shahidi ambaye tayari alishatoa ushahidi ili kuwasilisha ushahidi wa ziada. Baada ya pingamizi hilo, Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ilisikiliza pande zote mbili na kukubaliana na hoja za Lissu, ambapo tarehe 24 Februari 2026 ilitupilia mbali notisi hiyo kwa maelezo kuwa kifungu hicho hakiwapi fursa ya wanachokitaka. Kutokana na uamuzi huo, tarehe 3 Machi 2026, mkurugenzi wa mashtaka DPP aliwasilisha maombi ya marejeo katika Mahakama ya Rufani kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu ambayo yalisikilizwa tarehe 3 Julai 2026. Leo tarehe 30 Julai 2026, Mahakama ya Rufani ya Tanzania imetupilia mbali maombi hayo ya marejeo na kuthibitisha uamuzi wa Mahakama Kuu yalikuwa sahihi kwa sababu kifungu cha 308 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hakiruhusu upande wa mashtaka kumrejesha shahidi ambaye tayari alishatoa ushahidi ili kuwasilisha ushahidi wa ziada. Kutokana na uamuzi huo, sasa kesi ya uhaini itaendelea katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @MwanaHalisiTV. Jina langu ni Zakia Nanga.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.